Praise the Lord. Na mshukuru tena Mungu kwa ajili ya wakati mwingine ambao ametupa, na tuko kwenye kipindi kizuri sana cha mfululizo wa masomo pamoja na maombi kwa ajili ya mfumo mzima wa uzazi, na tumeanza segment nyingine mpya. Kama hujasikia ya kwanza, basi nakusihi usikilize. Tuko kwenye somo letu ambalo linasema namna ya kupata ujauzito, na tumekuwa na somo zuri kipindi kilichopita ambapo tumejifunza sana kwamba kwa nini mwanamke anatakiwa apate ujauzito. Tukaona ya kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa kukifahamu cha kwanza, kwamba kupata ujauzito ni haki yako. It's something that it's your right. Lakini pamoja na kwamba kitu ni haki yako, unaweza ukaa kitu ni haki yako, lakini kwa sababu ya dhambi inayoingia katikati au vitu vinavyotokea katikati vinasababisha ile haki isimanifesti kwako. Na tukawa tunajiuliza swali moja kwamba unapataje haki yako ya kuwa na mtoto. Kwa hiyo sitaweza kurudi tena huko muda mrefu, lakini tuliongelea umuhimu wa umoja, tuliongelea oneness kati ya mke na mume. Kwa hiyo kama hujasikiliza hiyo session, nakusihi urudi uende ukasikilize. It was eye opening na nimepokea a lot of testimonies. Watu wameanza kuelewa sasa kwa nini kuna vitu vinakwama, sio tu kwenye uzazi, lakini hata kwenye biashara kuna vitu vinakwama. Wanaona kuna maisha hayasogei, and that is one of the reasons kwa nini vitu vingi sana havisogei kwenye maisha ya wanandoa wengi, kwa sababu they lack unity. When there is no unity, there is no productivity, there is no fertility. Kwa hivyo sasa leo nataka tusogee tena kwenye hatua nyingine ambapo tutaangalia tena sababu nyingine au unapataje haki yako ya kuwa na mtoto. Jana tumeangalia kitu cha kwanza cha msingi sana ambacho tumesema umuhimu wa umoja kati yako na mumeo. Lakini leo nataka tuangalie kitu kingine kwenye Biblia ambacho it's one of a very powerful system, na kama ukinisikiliza vizuri itakusogeza sana, sio tu kwenye swala la mtoto, lakini pia itakufanya ujue kwa nini kuna baadhi ya watu wana vitu ambavyo vinaonekana they are very powerful na wengine vitu vyao vinaonekana ni vya kawaida. Impact inayotokea kwenye maisha ya watu inatofautiana kutokana na hao watu wanajua nini. Ndio maana hata kama mwingine anaweza akawa na vita kubwa ikaisha haraka, mwingine akawa na vita kubwa ikaisha taratibu. It depends on what do you know. What secrets do you possess? Unajua jambazi akija ndani yako kama una shoka na mwingine ana AK-47, hamwezi kufanana kwenye kuwaua hao watu. Wewe mwenye shoka you take a lot of time mpaka umkate shingo, shingo idondoke, lakini mwenye AK-47 anapiga tu hapo risasi moja, done deal. Lakini wewe unaweza ukatumia nusu saa, yeye akatumia dakika tano, tano nyingi, 1 minute. What is the difference? Alijua siri, akalipa price, akafanyia kazi alichokijua. Sasa when I'm telling you all this, ukifanyia kazi everything that I'm telling you, nina uhakika Roho Mtakatifu alinipa hili neno ndani yangu, atafanya hili jambo liwe halisi na kwako pia. Sasa leo nataka tuangalie kitu kingine cha pili. Leo nataka tuangalie, na point yenyewe ni hivi: jua umuhimu wa nadhiri katika kupokea haki yako. Jua umuhimu wa nadhiri katika kupokea haki yako. Nimekueleza swali tunaloenda nalo, unapataje haki yako ya kuwa na mtoto? Sasa ili upate haki yako ya kuwa na mtoto, jua umuhimu wa nadhiri. Nikakueleza mpaka hapa unaponisikiliza, manake kuna kitu ambacho umegundua hakiko sawa au umestruggle kupata mtoto. This is why you are searching for God's help. Na nikakwambia jana, unaweza ukanichallenge ukasema Mocky, wengine mbona hawafanyi hivyo vitu? No, wanaweza kuwa walifanya bila kujua ndicho alichokifanya. Ni kama mtu ambaye anakula wali kila siku, anakula wali kila siku, alafu ana mwili wa kunenepa. Atakapokuja kunenepa hatajua kilichomnenepesha ni wali. Lakini it doesn't change kwa sababu ulikula kitu kimoja, carbs every day, carbs every day, ndio maana mwili ukaongezeka. Au mtu anayefast sana anapungua sana hata kama yeye hajui. System haibadilishwi na unachokijua au usichokijua, yenyewe ina follow patterns. When you follow the patterns, kile unachokifuatilia kinasimama vile vile kama kinavyosimama. Sasa leo nataka nikufundisha patterns zingine ambazo zitakusaidia kupata ujauzito haraka. Jua umuhimu wa nadhiri. Kama umekaa kwenye shida muda mrefu, na kuna wengine ninavyosema hivi hapa, Roho Mtakatifu ameshakwambia so many times, weka nadhiri, lakini you don't understand why would I do that? Kwa nikishindwa kutimiza au niki... Sasa leo he is here to teach you something that he has been telling you. Au wengine uliwahi kuweka nadhiri lakini haukuona umuhimu wa kuiondoa.
Au mwingine ulishawahi kusikia ndani yako kwamba uweke nadhiri, ukaweka nadhiri, lakini ulikuwa haujui ina uhusiano gani na productivity. Kwa hiyo ulifanya kwa kuhisia, yani ulikuwa unafanya kama they are calling it guessing game. You are just guessing, okay, kikitiki sawa, kisipotiki sawa, lakini no. Today we will go according to the word. And what the Lord will instruct me to teach you will give you a space in the fertility world. Itakusaidia utazaa vitu ambavyo hujawahi kufikiri wewe mwenyewe unaweza ukavizaa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Vow ni nini? Tuanzie hapo. Tunaposema jua umuhimu wa nadhiri, kuna wengine ambao this is the first time wanasikia hili neno. Nadhiri ni nini? Ni kitendo cha mtu kumwambia Mungu atakachokifanya baada ya Mungu kutimiza aliyosema, au kumuomba Mungu afanye jambo ambalo kwake limekuwa gumu na zito kutimia. Naomba nirudie tena. Tunaposema vow au nadhiri, maanake ni nini? Ni kitendo cha mtu kumwambia Mungu atakachokifanya baada ya Mungu kutimiza ahadi aliyoisema, au kumuomba Mungu afanye jambo ambalo kwake limekuwa ni gumu na zito. Ukiangalia hii sentensi imegawanyika kwenye sehemu mbili. Moja, nimekuambia nadhiri ni kitendo cha mtu kumwambia Mungu atakachokifanya baada ya Mungu kutimiza ahadi aliyoisema. Maana yake huyu mtu ana ahadi aliyoambiwa, lakini ile ahadi anataka itimie with a strong will, itimie with a strong unction. Yani hiyo ahadi ikiwa ina manifest, itokee in a way, oh my God, it will shake the whole generation. It will shake the whole world. Sasa kuna namna ambayo anataka hiyo ahadi itimie. Kwa hiyo huyu mtu anaweka nadhiri. And this thing is in the Bible and I'll show it to you. Lakini kuna aina nyingine ya pili ya mtu ambaye hana ahadi ya Bwana. Mungu akumwambia visibly au kwenye neno au akupata msukumo kwenye moyo wa kusimamia ahadi fulani, lakini una jambo ambalo limekuwa ni zito sana. In such a way you don't know how to handle it anymore. Umeshaomba, umeshatoa sadaka ya kawaida, umeshafunga and nothing is moving. There is where the vow comes. Nitaongea in a very simple language so that you can understand. Sasa tunaposema ahadi versus kutokuwa na ahadi, lakini wote wanaweka nadhiri. Anayewaongoza wote wawili kufanya wanachokifanya ni Roho Mtakatifu. Sweetheart, don't do anything kama Roho Mtakatifu hajaweka msukumo ndani yako. Nadhiri unayoiweka inaanzia kwenye moyo, sio kwenye maneno. Ndio maana tunavyozidi kujifunza utaelewa. Leo maombi sita record. Leo utaomba mwenyewe kwa sababu this is personal, it's between you and the Holy Ghost. Sasa kwa sababu this is personal, hauweki nadhiri kwa sababu unasikiliza na besti yako ambaye amesema this is my thing. No, wengine your thing was yesterday. Unahitaji tu kufanya nini? Kusimamisha vizuri umoja kati yako na mumeo. Lakini wengine vitu vyao bado wanaona no, mbona this thing haijanigusa. Weka akiba. Someday somewhere Mungu atakwambia kuhusu vow na utakumbuka, oh, dada Mocky aliongea kuhusu vow, let me go and listen. Kwa hiyo hata hapa kama una neema kusikiza, just listen to me and keep it in your heart. Sasa tunavyosema kuhusu nadhiri, na tumeongelea watu aina mbili. Tumeongelea watu ambao wamepewa ahadi na Bwana na kuna wengine ambao jambo limekuwa ni zito na hawajapewa ahadi yoyote. Swala la uzazi halina mlokole wala halina mtu ambaye ana dini nyingine tofauti. Swala la uzazi, as long as you are a girl, as long as you are a woman, you need to have a baby, kwa sababu ndio kitu ambacho umeumbiwa kukifanya. Kuna umri ukifika utahitaji watoto. Tuachane na kwamba umekubaliana na matokeo ya kwamba you will not have a baby. No, tuongelee kwamba you are a girl na unajua utakuja kukua na unajua utaolewa and you want to have kids. Sasa kama utataka kuwa na watoto, maanake ni kwamba kwa namna yoyote ile, ili jambo linakuhusu, especially kama utakuwa umefika muda na ukapata shida kwenye kupata huyo nini mtoto. Nisikilize kwa makini sana, kwa sababu nina uhakika mwisho wa kipindi cha leo Mungu ataenda kukusaidia mno. Sasa hapa tumeongelea kuna watu aina mbili, na nikakueleza tena, narudia maelezo yangu kidogo ili mtu mwingine ambaye hajanielewa anielewe kwamba kuna wenye ahadi na wasiokuwa na ahadi. Sasa kwenye swala la watoto likoje?
Kuna kuwaga na watu wa aina mbili ambao wanatafuta watoto. Moja, kuna watu ambao Mungu amewaambia, either wameota, walipewa prophecy, walisoma kwenye Biblia ile neno likanasa mioyoni mwao ya kwamba I will give you a baby and that baby will leave a mark and that baby will change generations. Kuna vitu vingi Mungu amekusemesha kwa habari ya hao watoto, na hauelewi kwa nini hauvioni vikiwa vinafanya nini, vinatimia. Sasa huo ndo upande wa kwanza wa watu waliopewa ahadi. Lakini tutakuja kujifunza tena upande wa pili wa mtu ambaye ana shida ya mtoto, amefanya mpaka IVF, ameenda hospitali, wamefanya operation, wametoa fibroids. Ametoka kutoa fibroids wakamwambia kwamba sijui mji wake wa mimba una shida. Ametoka hapo akaambiwa sijui kwamba kizazi chake kimekaa kama bicornuate. Anahangaika, mara akaanza kupata severe pain, mara akaingia ma endometriosis. It has been trouble after trouble. Na huyu wa pili amenyanyasika, ameumia, amelia na ametoa sadaka, na sio kwamba mumewe ana shida naye, mwingine hata mume ana shida, lakini una kila aina aibu and you don't understand why God is not doing anything about it. Why is he looking at me like he is not hearing me? Sasa nataka ukae darasani na mimi unisikilize. Oh my God. And there's so much anointing surrounding me where I am. Ninajua hichi ninachosikia brehata kabadia kitakuwepo pia na kwako. Zobrodoko shanda, zeprahataka. Ninajua kuna watu ambao Mungu amewakusudia kuwatoa, na kuna wengine nitakavyokuwa nazidi kufundisha utaona kuna uwepo wa Mungu umekufunika. Wengine hamtaweza kusikia hili neno mpaka mwisho kwanza. Kuna point that I will hit and the Lord will come upon you. Ninaona mtu akiwa amefunikwa na kama wingu, yani kama blanketi litakufunika, na Roho Mtakatifu atakwambia I have been waiting for you to accept this and hear this so that I can come and flow in your womb. Oh, hallelujah. Sasa nataka tumwangalie mtu wa kwanza ambaye yeye alipewa ahadi, na alipopewa ahadi ndani yake akasukumwa kuweka nadhiri. Kumbuka nimekwambia nadhiri ni nini? Nadhiri ni kitendo cha mtu kumwambia Mungu atakachokifanya baada ya Mungu kutimiza ahadi, au kumuomba Mungu afanye jambo ambalo kwake limekuwa ni gumu au zito. Na baada ya Mungu kufanya hilo jambo, na yeye anamwahidi Mungu ya kwamba nitakufanyia kitu cha aina fulani. Sasa nataka ufungue na mimi Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, Mwanzo 28:13 mpaka 15. Neno la Mungu linasema, na tazama Bwana amesimama juu yake. Hapa tunamuongelea mtu mmoja anaitwa Jacob. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako. Unamwona Mungu anajitambulisha kwa nani? Kwa Jacob. Na Mungu wa Isaka, nchi hii uilalayo. Manake Yakobo wakati anaambiwa na Mungu ya maneno alikuwa amefanya nini? Amelala. He was sleeping. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Unaona ahadi hizo? Nawe utaenea upande wa magharibi 1, mashariki 2, kaskazini 3, kusini 4. Manake pande zote, Jesus Christ. Na katika wewe, Mungu anaendelea kusema, na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Oh Jesus Christ. Unamwona Mungu anamwelezea Yakobo, anamwambia Jacob ya kwamba hichi ndicho ambacho Mungu amefanyaje, ameamua kukifanya. Hichi ndicho ambacho Mungu amekileta mbele zangu, amekileta mbele zako, amekueleza ahadi. Kuna watu ambao waliambiwa you get birth to president, wengine wameambiwa mtoto wako atakuwa ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Mungu alisema maneno mengi sana. Wengine wameota ndoto. Ukisoma hii story, Jacob was dreaming. Ameota ndoto, na hiyo ndoto aliyoota Inamwelezea jinsi Mungu atakavyomuongeza, jinsi Mungu ambavyo atamsimamisha, kwamba atakuwa uzao wake kama mavumbi ya nchi. Alisema maneno ambayo ni makubwa, na ukiangalia haya maneno hayakuwa maneno ya mtu ambaye atasambaa kuishia kwenye wilaya alionayo. Huyo ni mtu ambaye alikuwa anaongelewa, atakaa kizazi baada ya kizazi, everywhere and everybody will know this person, na kila mtu atabarikiwa katika huyu. Sasa wewe umepewa ahadi gani na Mungu? Amekuambia nini? Kuna watu hivi ninavyoongea, Roho Mtakatifu anakukumbusha vitu alivyokuambia kuhusu watoto wako. Kuna watu wameambiwa kabisa na Mungu kwamba mtoto wako nitamtoa Tanzania, nitampeleka mahali fulani, ataflourish kule. Kuna watu ambao mtoto wako atakuja kuwa mkurugenzi wa makampuni makubwa sana. Na baada ya pale wewe ulifanya nini? Au ulirudi ukashukuru na ukatoa sadaka shukrani ya kawaida bila kujua ya kwamba kuna aina ya ahadi Mungu akisema. The only and correct way, not the only, the only possible and correct way to do is to make a vow. Is to make a vow. Sio kila mtu aliyepewa ahadi kubwa mbele za Mungu aliweka nadhiri. Lakini kwa sababu tunajifunza kuhusu nadhiri, lazima tujue kwa nini huyu aliweka nadhiri. Na kwa nini Mungu anaruhusu wewe usikie hichi kitu ambacho amekisema. Okay. Baada ya Jacob kuamka, nini kinatokea? Nini kinaendelea? Maanake kumbuka Mungu amemsimamia mbele ya juu yake. Na akamweleza hayo maneno. Jacob was not aware that God anakuja kumwambia yale maneno. Tuachane na mara alipolala palikuwa ni lango and all those kind of stuff. Alikuja kujua baadaye. Sasa nataka tuangalie response ya nani? Ya Yakobo. Soma Mwanzo hiyo hiyo 28. Tuanze mstari wa 16 na wa 17, halafu tutaruka tutasoma mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Kuna vitu Mungu anakufanyia and they open your eyes and you know, there is God in this place. And I was not aware that there is God, but now I know there is God. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Ninaposema Mungu kumpa mtu ahadi, hiyo ahadi itakapoanza kuonekana kwako, yani yale maneno Mungu aliyokupa sio tu yatakuja kama maneno ya kawaida. Mengi huwa yanaogopesha na mengi huwa yanatisha. Anakuambia kitu ambacho you see the impossibility before the possibility. Hauoni ya kwamba hapa hichi kweli huyu ni Mungu alisema. Unaanza kuingia na hofu, kama ni yeye kweli itakuwaje? Litawezekanaje neno hili? Tuendelee kusoma. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaweka nadhiri akisema, kwa sababu ya kitu alichoambiwa na kitu alichokisikia na alipoidentify pale mahali kwamba ni kwenye mlango. Kwa hiyo yale maneno yalitokea kwenye mlango ambao ni wa mbinguni. Neno la Mungu linasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile. Oh, it seems like this guy was hungry. Na nguo nivae. Of course he was on a journey. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu. By this time Jacob alikuwa ameondoka nyumbani kwa baba yake. Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Do you hear those words? Do you hear the way Jacob was specific kwenye kitu ambacho anamwambia Mungu? Mungu amemtokea, amempa ahadi. Baada ya kumpa ahadi, Yakobo anajua huyu ni Mungu aliyesema na mimi.
Na ninataka kuona hivi vitu alivyoniambia vyote vinatimia. Anasema I have to make a vow. Lazima na mimi nimwambie Mungu, nimpe sababu Mungu ya kufanya hicho kitu haraka alichoniambia. I have to give him a reason, kwa sababu mimi ninahitaji ahadi zitimie, lakini na yeye anahitaji kuona mimi ninafanya jambo kwenye hichi kizazi. Mungu hawezi akakwambia uenee na kuenea kama hauna impact kwenye kuenea kwako. So when you read between the lines kwenye kitu ambacho Mungu alikuwa anamwambia Jacob, Mungu alikuwa ana interest na personal life ya Yakobo. Alikuwa anataka yeye Mungu aenee. You know, when God is telling somebody ya kwamba nitakusambaza in generations, if that person is a carrier of the name of Jesus, manake anayesambaa sio huyo mtu, ni Mungu ndo anayesambaa. So when God was telling Jacob ya kwamba nitakubarikia jamaa zote za dunia watabarikiwa, mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, Mungu alikuwa anamwambia Yakobo kwa lugha nyingine kwamba sio tu kwamba wewe utafaidika kwenye hichi ninachokwambia, lakini I have personal interest kwenye hichi kitu. Yakobo kujua between the lines, oh my God, I hope somebody's getting me. Yakobo kumwambia Mungu kwamba nimekuelewa. Yakobo kumwambia Mungu ninajua una kitu unakitaka. Then Jacob is coming with a plan. Alijua hii system kwenye ulimwengu wa roho. The Bible talks about, anasema Bwana amesimama juu yake. Ndani zamani Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani ya watu, alikuwa anakaa juu ya watu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Why was the Spirit of God upon people? Ukiona kwenye Biblia wameandika Roho wa Bwana yu juu yangu, maanake Roho Mtakatifu was there for a special purpose. Yuko kwa ajili ya kutimiza kusudi, yuko kwenye mission. Ndio maana neno la Mungu linasema nimeweka walinzi juu ya, sio ndani, sio pembeni, juu. When you are on top, you can watch over people easily, kwa sababu ukiwa juu unaona sana, unasikia zaidi, unaweza kuangalia mazingira zaidi. Ndio maana eagle akiwa anataka kwenda kuchukua kukamata kitu, anapanda sana juu, then anaweka focus yake kwenye kile kitu pale chini. Ni rahisi sana kufanikiwa ukiwa umekaa juu. So when you hear the Lord anamwambia kwamba, tukirudi kwenye Mwanzo 28 mstari wa 13, na tazama Bwana amesimama juu yake akasema. So the Spirit of the Lord, Bwana ambaye alikuwa anaongea naye, alikuwa amekaa kwenye nafasi ya kutaka kuaccomplish purpose. Kwenye ahadi ya mtoto Mungu aliyokupa, alikuja kukwambia ili ujue ana shida na huyo mtoto atimize ufalme mahali. The good thing about Lord, about Jesus or about God, halazimishagi kufanya vitu. Mungu halazimishi kufanya vitu. Mungu anaweka uhalisia kwenye kitu anachotaka ukifanye. Anakupa self will. Hakulazimishi. Ndio maana pamoja na kwamba alimwambia Jacob, Jacob had a choice ya kuona ni kitu cha kawaida akaachana nacho, au kuona ile hofu iliyomvaa ule muda ambao hilo neno limekuja, akajua this thing has a meaning. Ule utisho aliyousikia akasema no, this thing has a meaning. Unamuona anaweka nadhiri mbele za Mungu na anamwambia Mungu. Yakobo alipima ukubwa wa ahadi na alipima mahali ilipotamkiwa. Mungu anapokuja kukwambia habari za mtoto wako, kuna wengine kwenye haya maombi Mungu ameotesha ndoto amebeba watoto. Wengine Mungu ameotesha ndoto amefanya A, wamefanya B, wamefanya C. Ahadi aliyokupa ya kwamba utazaa mtoto, uliifanyia nini baada ya pale? Okay, utasema ulinyamaza, haija manifest. Ukiona Mungu amesema na wewe neno na hilo neno haukulifanyia kazi na halijatokea, manake that word is missing something. Kuna mtu ninavyoongea na wewe, Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie, alikwambia mtoto wako akikua atakuja kuwa daktari na atatibu watu ambao wanaumwa matumbo ya uzazi. And since amekwambia hilo neno, ukiwa unanisikia kokote muda wote, confirm this with me. Na wakati anakwambia hilo neno, wewe ulilichukulia kawaida, mpaka leo bado hauna mtoto.
Haukujua Mungu alichokuwa anakuambia ni kwamba mwanao atakuwa ni dokta ambaye atakuwa anaweza kudetect hii shida iko mwilini na hii shida iko rohoni. I know doctors ambao anakueleza scientifically this thing will not work, but I am also a priest. So I can pray for you and this thing can work. Ninawafahamu. Sasa tangu alipokupa hiyo ahadi mpaka leo umepita muda gani? Kuna watu ambao mnatuma messages mnasema Mungu aliniambia, nilipata prophecy, I had a dream, but this thing is not working. This thing is not working. Brahande keta. Ulifanya nini kuona inatimia haraka? Jacob was introducing to us a system in the spiritual realm to fasten things. Kwamba Mungu anataka aone na wewe kiasi gani umefurahia na umepokea alichokisema. Kwa kiasi gani na wewe unatamani kuona uhalisia wa alichokisema. Oh my goodness, oh my God. Ulifanya nini? Umeona mbingu ziko kimya. Umeenda mara ya pili umemwambia tena Mungu, uliniahidi utafanya hichi na hichi, utanipa watoto mapacha mpaka ninawaota. Mpaka ninawaona. Ni nini ambacho alikuambia na bado mpaka sasa hivi haukioni? Kumbuka tumeongelea vao upande mmoja tu wa wale ambao wamepewa ahadi. Bado hatujaongelea, tutaongea kwenye kipindi kijacho wale ambao hawajapewa ahadi. Ni nini ulichokifanya? Unamuona anakuwa very specific, anasema ya kwamba ukinisaidia ukafanya hicho ambacho umesema utakifanya, katika kila utakalonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Roho Mtakatifu anatakiwa akusaidie wale wote ambao miujiza yenu imekwama kwa sababu God is expecting your vows. Umwambie nini ili hicho kitu kiachiliwe ndani yako. Hivi ninavyoongea unasema Mungu akinipa huyu mtoto, kama alikwambia mtoto atakuwa ni daktari, muulize Mungu, muulize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anayejua mafumbo ya Mungu, ya kwamba Roho Mtakatifu nisaidie. Natamani ndani yangu nasikia kuweka nadhiri mbele za Mungu. Nimwambieje Mungu? Umwambie Mungu, utakaponipa huyu mtoto ninakuahidi nitamtoa akutumikie, au ninakuahidi nitatoa sehemu ya 10 ya kitu changu, au ninakuahidi nitaenda kufagia kanisani for the rest of my life, au ninakuahidi nitasaidia wajane mpaka nimefika miaka 60, au ninakuahidi nitalipia watoto 10 ada, au ninakuahidi nitanunua mboga na nitapeleka kwa mchungaji, au ninakuahidi I will live in purity, nitahakikisha ufalme wako unasogea, au ninakuahidi nitawaombea watumishi wote ambao Mungu utawainua kwenye kizazi changu. What is it that God wants to hear from you kutokana na ahadi aliyokupa? I hope somebody's getting me. Sasa nataka leo twende mbele za Mungu. Jana tumeenda kuomba maombi ya rehema. Leo nataka uende mbele za Mungu. Today I don't have a word to say on your behalf. Lakini kama unajijua ulipewa neno la ahadi, Mungu aliweka ahadi kwenye moyo wako kwa habari ya uzao. Na kuna wengine ambao najua mnasikiliza, sio mambo ya watoto, lakini you heard God telling you, nimekupa Tanzania. You heard God telling you, I will heal you. You heard God telling you, wewe ni kiongozi. Kama una neno la ahadi na halijatimia na ulilitolea sadaka ya kawaida, ulishukuru kawaida, you even fasted, you even prayed, you even had a night vigil, lakini hilo neno bado halijatimia. Leo nataka umwambie Roho Mtakatifu, ninaomba unisemeshe. Je, hili ni jambo la nadhiri? Na kama ni nadhiri, Roho Mtakatifu anajua kitu ambacho wewe unaweza ukakifanya kwa Mungu na kikaprovoke Mungu kukujibu haraka. Leo utaenda mbele za Mungu mwenyewe ukamwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Sasa wengine ninavyosema hivi anapata hofu, nitajuaje huu ni Roho Mtakatifu? Hivi ninavyoongea nawe kuna wazo linakujia ndani yako kwamba Mungu akinifanikisha hii saa nilionayo nitaitoa sadaka. Mungu akinifanikisha hivi vikombe nilivyonavyo nitavitoa sadaka. Kile kiwanja nitakiwe, naweka nadhiri yangu mbele za Bwana. This is personal.
Hakuna mtumishi anaweza akakuchagulia kiwango cha nadhiri unayoweka mbele za Mungu. Hakuna mtu anayekuja kukwambia weka kiasi fulani. No, this is between you and God. Yeye anaiona nadhiri yako na wewe unaitamka hiyo nadhiri. Na mahali ambapo Mungu anakuelekeza kuja kuitengulia hiyo nadhiri tutajifunza mbele. Lakini leo nataka ukaombe. Na wakati unaomba, nguvu za Mungu zitakuwa ni halisi kupita unavyojua. Atakushangaza. Atakueleza namna ambavyo alikuwa anakusubiria uende ili aitimize hiyo ahadi. Na wewe utamwambia Mungu, ninaweka nadhiri mbele zako, ukinifanikisha katika hili. Kumbuka nimekwambia tumuongelea upande mmoja tu wa wale ambao walipewa ahadi. Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu uliachilia ahadi kwao. Na haikuwa ahadi ya mtu mmoja, lakini ni ahadi ambayo uliahidi vizazi na vizazi vitafaidika kutokana na yeye. Nasi Mungu tulikuona ukitimiza neno ulilomwambia Jacob. You even identified him as one of your generals. Mpaka wana wa Israel Yesu wakaanza kusema Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Manake walikuona ukitimiza ulichomwambia Yakobo. Mungu, ninamleta huyu mwanamke anayekuja mbele zako siku hii ya leo. Mwingine hafahamu kabisa habari ya nadhiri. Mwingine hata hakufahamu wewe kama Kristo. Mwingine hata haelewi anaanzia wapi. Mwingine hana hata uhakika kama hiyo ahadi alisikia vizuri au ilikuwa ni nafsi yake. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu uingie kazini kuanzia sasa. Ya kwamba Bwana utawasaidia, ya kwamba Bwana utasema nao, ya kwamba Bwana utafanya kila kitu kiwe visible. Waliosahau ahadi zao utawakumbusha, wanaotakiwa kuzifuatilia kwa ajili ya kusema neno la nadhiri utasema nao. E Bwana, asante kwa sababu ninajua leo utaenda kuwa halisi kwa watoto wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mimi naitwa Mocky Abraham Nkonoki. Kwenye Instagram Minister Mocky, kwenye YouTube Minister Mocky, kwenye Facebook Mocky Abraham Nkonoki. 0717047067. Those are my dials. Kwa hiyo kukiwa kuna lolote you can check me on them. Kumbuka leo lazima uombe. Mungu na aseme na wewe na afanyike kuwa halisi kwako. Tafuta muda mzuri, jifungie kwenye chumba chako, lia mbele za Bwana, tamka ile ahadi ambayo amekuwa akisema lakini hauioni. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, ninafanya nini? Utaona kuna wazo limenasa ndani yako. Hilo wazo halikuachii. Linakwambia labda mwambie Mungu utafanya hichi, mwambie Mungu utafanya hichi. Huyo ni Roho Mtakatifu anayejua moyo wa Mungu na anakujua na wewe, anakusaidia. Kipindi kijacho tutajifunza kwa habari ya yule mtu ambaye anapita kwenye jambo zito na hajasikia bado ahadi ya Mungu, ila anataka kuona Mungu anamsaidia na anampa watoto. We'll learn about that. God bless you and have a good time in your secret place today.